Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kwamba direct zinawahusu macelebrity ambao wamekuwa ni gumzo sana na amekuwa akifuatiliwa na idadi kubwa ya watu na engagement yao bwana imezidi kuendelea kuwa viral kwa kiasi kikubwa sana kutokana na numbers za watu kuendelea kufollow, kuwafuatilia kila siku, na aina ya mziki ambao wanakuwa na provide bwana umekuwa ni A class na unakuwa unakubalika kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So issue ambayo imeweza kutokea bwana ikiwa na muhusu direct bwana, moja kati ya macelebrity hawa kutoka hapa 255 lakini na pale 257 nikizungumzia kwamba South Africa na hapa Tanzania 255 Bongo. So kukua bwana hapa panaitwa Bongo, always huwa tunatumia ubongo kuweza kuchakata mambo na kuweza kufikiria kwa kiasi kikubwa sana. So kitu ambacho kimeweza ku rise up na kuleta gumzo kubwa bwana ni kuhusiana na hili jambo ambalo wameweza kuwashiana moto sana huku kupigana live kwa kiasi kikubwa sana hawa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao for so many times bwana wamekuwa ni watu ambao wamekuwa naweza nikasema wakienda kinyume, kila mmoja akienda kinyume na mwenzie, lakini pia wamekuwa wakipishana so many times kutokana kila mmoja bwana ni fahari, na kama unavyojua kwamba mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja, lakini direct hawa wote bwana wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz katika vipindi tofauti tofauti. Zari the Boss Lady alianza akafanikiwa kuwa na Diamond Platnumz bwana, na bado before ya kuachana wakaweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao anaitwa Tiffah na Nillan, na mwisho wa siku bwana wakaweza kupishana na kila mmoja akaweza kwenda katika njia yake. Lakini kwa upande wa Zuchu pia ndo mpenzi wa Diamond Platnumz right now, so imekuwa ni difficult sana bwana kuweza kuwaona hawa watu wawili wakiwepo wanapatana. Imekuwa ni mara chache sana kuweza kuona wakiwa na link up kwa pamoja, japokuwa sometimes bwana imekuwa ni masuala ya kibiashara ndio ambayo yanafanya kuwa hivi bwana, wamekuwa wakitengeneza kiki na trending ili iweze kutrend kuhakikisha bwana anaendelea kujipatia cloud ya watu, lakini pia kujiweka katika mazingira mazuri ambayo haya yanawahakikishia wao kuendelea kupiga michuzi mingi sana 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 kupitia endorsement ambazo wanazipata, lakini pia kwa kuwa wanaendelea kuwa active katika mitandao ya kijamii, ndipo hapo wanajikuta hata kwa Zuchu kwa upande wa usanii wake, basi akitoa ngoma inakuwa inaenda viral na kuwa ni hit kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ile attention inakuwa ni kubwa sana ambayo anakuwa anapewa na idadi kubwa ya watu akitaka kujua kwamba ni nini ambacho kinaweza kika happen hapo mbeleni. Hivyo ni vitu vyote ambavyo vimekuwa ni gumzo sana na vinaendelea kufanya pia mambo yanakuwa yanaenda viral kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na hawa watu wawili. So major issue ambayo imeweza kutokea na kuweza kushangaza watu wengi sana ni kuhusiana na hawa watu wawili kuweza kukutana live live live. Nikizungumzia live bwana, kama unavyojua kwamba ni face to face, na hii ni kutokana na kwamba bwana kuna deal ambalo Zari the Boss Lady imebidi aweze kuja kudesign hapa 255, that's why wakaweza kumeet, na jambo liliweza kutokea bwana ni yale maneno ya shombo ambayo wameweza kuzushiana. Kumbuka kwamba Zuchu naye bwana ni kama mama yake, yani wanakuambia like father like son, lakini kwa kuwa huyu ni mtoto wa kike unaweza kusema like mother like daughter tuweke kama hivyo. So kitu ambacho kimeweza kutokea bwana, ameweza kumchamba sana Zari the Boss Lady, akiweza kuwashia moto ya kwamba Zari the Boss Lady bwana bado ni mtu ambaye hajakuwa kiakili kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu amekuwa akitumia formula ile ile ya kuwa ni mtu ambaye anajibizana sana katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kuua ile brand yake kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiachana na hivyo, bado yuko kwenye mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri kipande kirefu zaidi, kwa sababu Shakib ni kama vile anaenda ku approach kufika miaka fulani hivi kama 30, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady ana miaka 45, ana approach miaka 50 right now. So hicho ni kitu ambacho kinaonyesha dhahiri shairi kwamba Zari the Boss Lady bwana amekula chumvi nyingi sana kumzidi mpenzi wake, na hii imekuwa ni formula tokea yuko na Diamond Platnumz na mpaka amekuja kumpata Shakib, kitu ambacho kinaonyesha dhahiri shairi kwamba ni mtu ambaye anapenda kudate na vijana ambao amewazidi umri, vijana wadogo. Na moja kati ya issue hiyo ambayo Zuchu amekuwa akitumia kama ni point ya weakness ya kuendelea kumchapia fimbo Zari the Boss Lady, wakati Zari the Boss Lady bwana, hiyo ni issue ambayo imekuwa ikimuumiza sana pindi ambapo mtu anakuwa anazungumzia mahusiano yake, ni kitu ambacho kinakuwa kinamboa kwa asilimia kubwa sana. Lakini hawakuweza kuishia hapo, kwa sababu kuna jipya ambalo wanaweza kuliibua ambalo of course likazua attention zaidi na mjadala mkubwa sana hasa katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So hii ni issue ambayo imeweza kuwa globally sana na kuweza kuangaliwa kwa ukubwa sana kutokana na kwamba Zari the Boss Lady ana numbers kubwa ya watu, na kitu ambacho kiliweza kufuata bwana ni baada tu ya Zari the Boss Lady bwana kuweza kumchana sana Zuchu kwamba cha kwanza hakuna kitu chochote ambacho anamzidi kuanzia uzuri, kuanzia pesa, kuanzia the way ambavyo anakuwa anajigharamikia, lakini pia madili na kila kitu, ni kwamba yeye ameweza kumzidi vitu vingi sana Zuchu. So hana muda wa kuweza kubishana na mtu ambaye almost kila kitu ameweza kumzidi mpaka kuwa na watoto na mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo imeweza kumuumiza sana Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu hajafanikiwa kumweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto, na Diamond Platnumz bwana amekuwa akitengeneza mazingira magumu sana kwa Zuchu kuhakikisha kwamba anampatia mtoto, kitu ambacho of course kimekuwa kikimuuma kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya pia bwana aendelee kujikuta yupo katika nyakati ngumu. Na hizi ndizo pointi tatu anakochukulia Zari the Boss Lady za kuendelea kumnyosha Zuchu, kwa sababu anaamini Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni smart sana na huwa hawezi akakurupuka, hasa kwenye vitu kama hivi, kama vya kuweza kujenga familia, kuweza kupata mtoto, kuweza kuoa. Kwa Zuchu ataweza kuteseka zaidi mpaka Diamond Platnumz pale ataweza kuamua kuweza kumuoa na kumfanya kuwa ni mke halali. Hapo ndipo ambapo Zari the Boss Lady bwana anaweza akaacha kuweza kuzungumzia masuala kama haya. So hii imezidi kufanya pia ajikuta yupo katika nyakati ngumu sana Zari Zuchu, na kujikuta kwamba anaingia kwenye system ambayo ni mbaya sana, kusemwa vibaya sana na haswa wake wenza wa Diamond Platnumz ambao of course wameweza kufanikiwa kuweza kupata naye watoto kama vile Tanashadona na mtoto mmoja na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior, na vivyo hivyo kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao anaitwa Tiffah na Nillan. So issue ambayo imezidi ku blow up ni kutokana na kwamba wameanza kugombana bwana kwenye masuala ya urembo. Kama unavyojua kwamba Zuchu anajikubali, lakini pia na Zari the Boss Lady anajikubali. So comment hapo chini bwana, ni nani ambaye unahisi ni mzuri kumzidi mwenzie kwenye masuala ya urembo? Ni nani ambaye anaenda kuchukua point tatu za kuamini kwamba huyu ni mwanamke ambaye ni mzuri zaidi kumzidi mwenzie? Kwa sababu sisi bwana ndio ambao tuna majaji wakubwa, kama vile wanaosema kwamba vitu vya panzi furaha kwa kunguru. Kongoja tuone kwamba ni nani ambaye atachukua point tatu hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.